Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutaanza kwa kueleza sababu za kubadilisha mwili na motor ya Dyson V10. Hii inaweza kuwa kutokana na uvaaji wa kawaida au matatizo ya utendaji. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini tatizo lililopo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu au tovuti yetu ili kupanga uchunguzi wa bure. Tunatoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa ajili ya wateja wetu ili msiwe na wasiwasi kuhusu usafiri. Hatua ya kwanza ni kuandaa zana zinazohitajika. Utahitaji screwdriver, wrench na kifaa kingine chochote kinachohitajika kulingana na mwili wa Dyson V10. Hakikisha unakuwa na sehemu za kubadilisha zilizothibitishwa na kampuni ili kuepuka matatizo yoyote. Baada ya kuandaa zana, hatua inayofuata ni kuondoa kifaa chako cha Dyson V10 kutoka kwenye sehemu yake. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Wakati wa kuondoa mwili, angalia nyaya za umeme na uziweke mbali ili zisiharibike. Baada ya kuondoa mwili, sasa ni wakati wa kuondoa motor. Hapa utahitaji kuondoa screws zinazosimamia motor mahali pake. Hakikisha unaziweka sehemu hizi mahali salama ili usizipoteze. Wakati wa kuondoa motor, angalia ikiwa kuna vumbi au uchafu wowote ambao unaweza kuathiri utendaji wa kifaa chako baadaye. Sasa unapaswa kuwa na mwili wa zamani na motor iliyoondolewa. Chukua mwili wa mpya na uanze kuunganisha. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji kuhusu jinsi ya kuunganisha sehemu hizo. Ni muhimu kuangalia ikiwa motor inafanya kazi vizuri kabla ya kuunganisha mwili wa mwisho. Baada ya kuunganishwa, sasa ni wakati wa kurejesha motor na mwili kwenye nafasi zao. Hakikisha umeweka screws zote vizuri na kufunga nyaya za umeme kama ilivyoelezwa katika mwongozo. Kumbuka, usikaze screws kupita kiasi kwani hii inaweza kuharibu sehemu za ndani. Hatua ya mwisho ni kufanya majaribio ya kifaa chako. Ongeza betri na uanzishe Dyson V10 ili uhakikishe kwamba kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa kuna matatizo yoyote, ni bora kurudi kwenye hatua za awali na kuangalia uhusiano wa nyaya na screws. Kumbuka, huduma zetu za kuchukua nyumbani zinapatikana kwa bei nafuu na tunatoa dhamana kwa huduma zetu. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana nasi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.